Karibu tena mtazamaji. Washikadau katika kaunti ya Busia wameelezea kuwepo na umuhimu wa kutafuta suluhu la kudumu kwa changamoto za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinazidi kuongezeka na kuathiri sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, afya, uchumi na masuala mbalimbali ya kijamii. Tuungane naye Robert Malala kwa mengi zaidi.
Kwenye mkutano ulioandaliwa mjini Busia chini ya ufadhili wa Dhamira Moja kupitia kwa KCDF ambao umewaleta pamoja mashirika ya kijamii Busia na idara ya mipango katika serikali ya kaunti ya Busia, imebainika kuwa changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi inazidi kuwa tatizo kubwa kwa wenyeji. Kulingana na Justin Wesonga kutoka kwa shirika la Smart Culture Butula, mabadiliko ya tabia nchi yameleta hofu miongoni mwa wenyeji, hasa kiwango cha joto kupanda, athari kwa misimu ya upanzi, huku wenyeji wakikosa kutilia maanani utunzaji wa miti na mazingira.
Takwimu ambazo tuko nazo kwa climate change imeathiri haswa katika kaunti yetu ya Busia. Wakati kama huu tunakuwa tushapata mvua ya masika, lakini saa hii ni kustaajabisha sana Busia kaunti. Saa hii kuna joto kali inalinganishwa na Mombasa. Hapo mbeleni hatukuwa nayo kwa sababu kuna sintofahamu ambazo tumekuwa nazo. Kuna ukataji wa miti unaendelea mwingi sana, but hakuna mahali ambapo mti ambao unapandwa hata mmoja. Naomba hii mwaka ya bajeti ya mwaka 2024 2025 katika bajeti watenge kiwango fulani cha fedha za kuhudumia hiki kitengo cha mazingira.
Aidha, washikadau wanataja wanawake kuathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwa wana majukumu ya kutafuta maji maeneo ya mbali na kuhatarisha maisha yao.
Pata wanawake wanafaa watafute firewood na wanatafuta firewood in areas ambazo zinakaa remote na pia haziko secure sana kwa hiyo jinsia. So hivyo basi inakuwa ni changamoto sana wanapotembea muda mrefu kama huo kwenda kutafuta firewood. Na pia ukiangalia mito ambapo mito zetu zinakauka kwa sababu ya ukame, na maji ni jambo muhimu sana kwa mwanamke, na yeye ndio ana bear the brunt ya kuweza ku ensure kwamba jamii iko sawa. So wanapotembea kila wakati kwa muda mrefu, unapata kwamba changamoto zinazokuwa mingi huko, anapata na wale ambao wana nia mbaya.
Bi Mary Emadau ni mweka hazina wa muungano wa mashirika ya kijamii katika kaunti ya Busia ambaye anajihusisha na masuala ya kilimo na anatoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia na washikadau wengine kuwekeza katika kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, mbali na kuhimiza wenyeji kupanda mimea ambayo ina uwezo wa kustahimili hali ya sasa.
Kwanza, wakulima hawajapata kuelimisha vizuri mpangilio ya kilimo. Hivyo tumeamua tulime crops yenye tumekuwa tukilima zamani kama muhogo, kama sorghum, kama millet, alafu hizo zilimwe katika wards.
Hata hivyo, shirika la Dhamira Moja limeanzisha mchakato ambao umewaleta pamoja washikadau ili kutafuta suluhu la kudumu.
Na tunaangalia sisi kama Busia ni jinsi gani tumejiandaa kukabiliana na masuala ya climate change. Miaka iliyopita wakati kama mwezi huu watu wangekuwa wameshaanza kulima, lakini unapata hali ya anga imebadilika zaidi, na hadi sasa watu bado wanajiuliza kama waanze kulima ama bado wakingoja mvua. Mvua imekuja tena ikapotea. Sasa inamaanisha tu ya kwamba sisi kama wanajamii wa Busia yafaa tuungane na wenzetu kukua on the lookout ya maneno ya climate change.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa